Bwana Magaiwa, ujambo?
Ah, Nyombera, how are you, brother?
I'm very fine.
Unaendeleaje, ndugu yangu?
Niko sawa.
Karibu sana, rafiki yangu.
Asante sana, karibu Nyombela Media.
Asante, nashukuru.
Na nianze kwanza kwa kushukuru uongozi wa Havila Gardens Hotel hapa Karamu kwa kuturuhusu tuwe na mobile studio hapa kwao. Na mnajua unagombea kiti, na sasa ningependa kwanza uambie watu unaitwa nani, alafu tutarejea hapo kwa kiti, kwa sababu hapo ndio haswa tunalenga, ndio maana tumekutana hapa.
Asante sana, Nyombera. Kwanza kabisa napenda nisalimie kila mmoja ambaye ananitizama kwa TV zetu za Nyombela Media. Kwa majina ninaitwa Magaiwa Peter, mkaazi wa Mabera, nyumbani kabisa ni Kubweye. Nafanya biashara katika jiji letu la Mabera. Niko baadhi ya biashara kadha wa kadha ambazo tunaziendelesha katika nchi yetu ya mji wetu wa Mabera. So kwa majina labda kujitambulisha naweza sema hivyo. Ni moja pia ambao wanawania kiti cha MCA Tagare Ward.
Tagare Ward, Magaiwa Peter ni mgombea wa kiti cha MCA Tagare. Amenichekesha kwa kusema Mabera ni jiji, ni kama limempatia pesa nyingi, anaona tu ni kama Nairobi. Bwana Peter, Tuambie ni nini kimekusukuma hasa kugombea kiti cha MCA katika kata ama wodi ya Tagare?
Yes. Kwanza kabisa mpenzi mtizamaji, kwa sasa hili swala ambalo singependa kulijibu, lakini nitalijibu kwa sababu ndugu mtangazaji ameniuliza. Nyombera, rafiki yangu, unajua changamoto ambazo tunazipitia sasa hizi Tagare Ward. Kwanza kabisa miundo misingi ambayo imeundwa katika mji wetu wa Tagare. Ukiendelea baadhi ya maendeleo ambayo hatuyapokei kwa sababu ya mji wetu wa Tagare, shida ambazo tunazipitia nyingi, not unless uniambia nizitaje moja kwa moja.
Taja Zile shida zinasumbua wanatagare, wewe ukiwemo.
Asante. Lengo kubwa kabisa ambalo limesababisha mimi niombe hiki kiti cha Tagare Ward. Tuko na hospitali yetu ya Kubweye. Ndugu yangu, hata kipofu anaona kwa haya. Juzi umeona watu wameanza kujijengea baada ya mambo yameenda yamesonga, barabara hazipitiki, daraja hazipitiki, watu wakaamua kuchanga pesa zao kutoka kwa mifuko, wakajitengenezea daraja.
Hapo ni wapi?
Hapa ni hapa Tagare tu, ng'ambo hiyo tu, ukienda Nyamekoma.
Nyamekoma.
Ukitoka Nyamekoma hapo kuna daraja lilikuwa limezama hapo, kuvuka ng'ambo ile.
Unajua hiyo sehemu inaitwaje?
Sijaifahamu vizuri but nisikia inaitwa kama Nyanganera, something like that. So hapo watu wakaamua kujijengea daraja. Jambo la tatu ambalo linanisukuma mpaka saa hii mimi kuania kiti cha
Hiyo sehemu nasema inaitwa Masurura.
Masurura.
Yes.
Right. Kumbe unafahamu hapo.
Nafahamu vizuri.
Hiyo ni mojawapo. Namba tatu ni jinsi tumekosa mwakilishi wa Tagare Ward. Juzi rais alifika hapa Tagare, unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Kutafuta MCA wa Tagare hayuko.
Hayuko.
Kuongea ni nini rais anaweza kuja. Unajua rais akikuja kwa eneo lako, it's a privilege. MCA utapewa nafasi at least uombe jambo moja mbili tatu. Ukimsaidia pia mbunge, wakati mbunge pia atakuwa anasimama ni kusensitize. At least president akisimama ama kuzungumza ashataja au maneno na utapata kwamba tunapata maendeleo ambayo atakuwa rais amefika pale na kutupatia.
Sasa mimi nafikiri, je, ni makusudi ama ni kwa sababu yeye yuko ule mrengo mwingine wa one term?
Rafiki yangu, huyo jamaa hata hajielewa ako wapi. Hajui ako two term, hajui ako one term. Kwa sababu acha nikuulize,
Na huyo naye msema ni nani?
Mheshimiwa Magwe tulimpatia nafasi, ni MCA wetu, Mimi ni vile sipendi kumzungumza sana.
Triple M, Triple M. Endelea kutaja matatizo.
Kwa sababu ndugu Nyombera, kuna baadhi ya wazee wa Tagare walinieleza, "Peter, wewe ukitafuta kiti chako usipendage kuongea sana viongozi." Mimi nikasema nitatii, lakini ikifika kuna wakati lazima niseme penye kuna makosa na nitaja hayo makosa. So jambo la tatu ulivyosema ni hiyo, watu wameamua kujichukulia nafasi zao wenyewe na kujijengea barabara. Juzi niliangalia Kumrigi pale kwake, wa vijana wameamua kurekebisha barabara kwa kutumia majembe.
Nyumbani. Majembe.
Mimi vijana wananipigia simu kufika pale, ndugu yangu, vijana wanaendelea kutengeneza barabara wenyewe. So kumaanisha yule mwenye yuko kwenye hicho kiti ameshindwa kazi.
Kwa hivyo wewe ni okoa jahazi la Tagare?
My friend, mimi sio kwa jahazi tu.
Ni mkombozi.
Mimi ni mkombozi wa Tagare. Unajua baada Musa katika Biblia, baada Musa amefikisha wale watoto kabla hawajafika Kanaani, kuna jamaa alipatikana hapo katikati alikuwa anaitwa Joshua, sio mwingine. Ndio huyu hapa leo hii anaitwa Peter Magaiwa.
Peter Magaiwa ni Joshua wa Tagare Ward.
Exactly. Kwa Kikuria au wazee wameniita Imbura.
Imbura.
Unajua imbura?
Imbura.
Mvua. Unajua mvua inapokuja, inanyesha. Inaweza nyesha ya mawe, inaweza nyesha ya maji ya kawaida, inaweza hata nyesha acidic kama hujui.
Sasa wewe ni mvua gani?
Mimi, inategemea na situation. Kama sasa hivi, kwanza nitanyesha mawe Tagare, kurekebisha mawe vizuri. Baada ya watu sasa tumemaliza campaign, nitakuwa nanyesha maji sasa ya baraka, maji ya kusaidia wana Tagare. Nakupatia sababu zangu ambazo zimesababisha mimi natafuta kiti cha MCA. Nilikuwa nimefika nafasi ya tatu, nitakupatia nafasi ya nne. Ndugu yangu, nitangulia kusema kwamba hatuna mwakilishi.
Kabisa.
Leo hii, jambo ambalo mheshimiwa angetueleza kwamba, ama anaweza simama mbele ya Wanatagare, aseme, "Sasa mimi, mliponituma, nimepeleka bill fulani ya kusaidia Wanatagare, hii, hii, hii." Ndugu yangu,
ni kusema kuwa mheshimiwa ni bubu bungeni.
Yule jamaa mimi hata sijui shida yake ni nini. Sisi wakati tumeanza kumsikia ni kutuambia, Mahiri must go. Ochilo must go. Sasa my friend, unajua ukiangalia mtu mwenye anakuambia ati Mahiri must go, unashindwa kumweleza kabla yeye aende, wewe ukiwa MCA umefanya nini?
Kwa hivyo hakuna kitu amefanya.
Hakuna. Tofauti na kuunda tume, kuna kitu moja tu alifanya. Aliunda tume ya kutoa watu kwa ofisi.
Kufuta watu kazi.
Kufuta watu kazi. Alafu akaunda tume, the first MCA in country. Yeye ndio aliunda tume ya kufuta watu kazi na akaanza kuwachunguza. Sijui ilikuwa inaitwa tume gani, sijui ni tume ya Magwe. Actually, I don't know. Lakini ndio kazi alifanya ya muhimu. So kuna baadhi ya vipengele ambavyo ningependa nivitaje, ndugu yangu mtangazaji. Barabara zetu hazipitiki kwa sasa.
Kwa hivyo utajenga barabara?
My friend, nakwambia kujenga Tagare Mabera ni kazi rahisi sana. Kwa sababu mimi kazi yangu nikishaenda nimeongea na governor. Nimefanya public participation. Nimekuja nimempeleka kwenye ground. Ameangalia kuna shida ambayo tuko nayo kama Tagare, one, two, three. Unanielewa? My friend, ukishaongea umewakilisha hayo maneno bungeni, ambayo ni hii bunge letu la Migori hapa, ni kazi rahisi sana. Mfano, kulima barabara yetu ya Tagare, kutoka Mabera, ipite Tagare, iende Nyankore, ndio ile inatokea kwenye barabara ingine lami pale ambayo mheshimiwa ameitengeneza kule. Hiyo ni kazi ngumu?
Si ngumu.
Number two, rafiki yangu, Moses Magwe kama ni mwanaume leo hii, asimame atuambie ameandika mtoto fulani, ameandika mtoto fulani, ameandika mtoto fulani ndani ya kaunti hapa. Tuko na reinforcement officers wamechukuliwa.
Naam.
Hatuna mtu wa Tagare mwenye ametumwa na Moses Magwe amempendekeza akachukuliwa. Tuko na walimu wa ECD. Tofauti na wachache ambao sisi tuko nao ambao gavana, Migori, serikali ya Migori imetupatia, hatuna mwingine.
Kwa hivyo hakuna walimu wa ECD.
Hatuna.
Hakuna barabara.
Hakuna barabara.
Hakuna dawa hospitalini.
So, sasa hospitali hata hatuongei. Kwa sababu
Kwa hivyo hii dispensary kuna ya Kubweye, kuna ya Nyangoge na Nyamekoma.
Yes.
Zote hazina dawa.
Nyangoge, Nyamekoma, okay. To some extent tunaweza sema kuna dawa, unajua dawa gani ziko? Hizi za wanaume. Tunazifahamu.
Yaani Panadol.
Si Panadol. Hizi zenye wanatumia kufanya mipira.
Wanasema ni mipira ya uzazi ndio iko
kwenye mahospitali zetu. So wewe kama MCA, hakuna siku umewahi toka nje utueleze hospitali yetu ya Kubweye iko na changamoto hizi.
Iko na, haina ward.
Haina ward. Ukienda, ndugu yangu Nyombela, sijui kama umeitembelea Bugumbe Health Center.
Nimeenda hapo nikapewa Panadol.
Utembee pale uangalie. Ile hospitali imekuwa kama mahame. Enda Nyangoge. Enda Nyankore. Enda Nyamekoma.
Nyamekoma.
Enda kuna hospitali hapa Ngisiru. Hazina madawa. Hazina hata hospitali zenyewe sijui zilifanyiwa renovation lini mwisho.
Na zimewahi ongezewa idadi ya madaktari ama manesi.
Sasa jambo kama hilo, ni wewe area MCA ambaye ni mwakilishi.
Naam.
Unajua wakati unanichagua mimi kama Peter kuwa mwakilishi wako, ni mimi niseme on your behalf. Are you there? So ni mimi niongee kwa niaba ya nyinyi wote kama Wanatagare. So ndio maana tunasema yeye hajataja jambo kama hilo.
Naam.
Lakini unapomkuta MCA wetu Moses Magwe akiwa kwenye media yake akiendelea kuzungumza, unasikia tu ni Mahiri must go. Mara anapiga picha na kuku, mara unasikia anasema sijui marriage is a scam. So vitu kama hizo.
Naona anafanya kazi sana kwa sababu yeye amejitangaza kwamba ni MCA wa Masaba na Tagare. Amechukua hata nafasi ya Gladson.
Yule jamaa amechanganyikiwa. My brother. Kwa Kikuria tunasema, tora iko seretero wonde wa onatero. Yaani huwezi enda kuezeka kwa mwingine na kwako kunanyesha. How do you tell us we ni MCA wa Masaba? And hence Tagare tunalia. Ezeka kwako kwanza. Ndio sasa kama ikiwezekana watu wakiona, hata hautatuambia. Sisi ndio tutasema kwamba wewe ni kiongozi wa Tagare na Masaba.
Nimekusikia vizuri, umesema barabara zitanyooshwa, nafasi za kazi zitakuwa, na pia hospitali zitakuwa na madawa na madaktari.
Exactly.
Na maji. Pia maji yatakuwa.
Maji.
Swali la kizushi.
Safi.
Lazima nikuulize.
Uliza.
Hili swali ni zito. Wanasema kwamba ulikula pesa za kina mama. Kuna chama ambacho kilikuwa kama SACCO, wanasema ulikula pesa za kina mama. Ni kweli ama ni wapinzani wanakuchukia tu?
Asante ndugu mtangazaji, ndugu Nyombela. Hili swala leo umeliuliza, nimefurahi sana wakati umeliuliza.
Naam.
Na at least tutazungumza nikueleze hii maneno iko aje.
Naam, kwa kifupi tu.
Kwa kifupi nitaieleza. Leo hii mimi Magaiwa Peter hakuna mtu anijui. Mimi nimeanza biashara ya video. Unajua kuonyesha video? Hapo ndio nimeanza. Wengi wananifahamu, wazazi wangu.
Naam.
Nimeanza hapo, tumesonga, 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 nimekuja nikakuwa MC, MC kidogo. Kwenye kampeni, kampeni nikapata tuhela kidogo, nikaanza ka M-Pesa, M-Pesa kidogo, nikaanza agency, agency, nikaanza electronics. Leo hii niko na mojawapo ya maduka mazuri hapa kwetu Kuria.
Naam.
Ambayo ni electronics. Ndugu yangu, hili jambo lilileta kelele sana.
Naam.
2017 tulifungua, ilikuwa inaitwa MDYC, chama cha vijana. Chama cha vijana tulikuwa tunakopeshana hela.
Naam.
Ulikuwa Nyombela unaleta, tunaweka, tunapea mwingine anaenda hela. Ndugu yangu, tulichukua pesa kutoka kwa watu, tukakopesha watu. Watu hawakurudisha hela.
Watu ndio hawakurudisha.
Mpaka leo hii ukienda kwa ofisi za DCI, wakati huo uchunguzi ulikuwa unafanywa, walisema sasa tunaomba wale ambao wanadaiwa hela warudishe, zitakao kuwa zimebaki hazijatoshea, wale viongozi wafanye nini? Warudishe. Ndugu yangu, ikifika hapo sasa mambo inakuwa zege mnege.
Sege mnege.
Kwa sababu
mtu amekopa na hakurudisha.
Wewe Nyombela, umeleta elfu zako 10. Umekuja umetupea sisi tumekopesha person A hizo 10,000. Person A anafaa turudishie 14,000. Tukupea wewe 20,000, 2,000. Kwa sababu ilikuwa sisi tukupee 20% na sisi tubaki na 20%.
Naam.
So wewe kila mwezi umetupatia 10,000, tumepea person A. Person A amekaa na hiyo pesa 7 months.
Hajarudisha.
Hajarudisha hiyo pesa. But wewe unajua unakuja kwenye ofisi yetu tunakupea every month ngapi ngapi? 2,000.
Naam.
Kumbuka huyu hajatupea hela.
Naam.
So inakaa, alafu unakuja unatuambia sasa ninaomba ile pesa yangu. Unajua wewe ni mwekezaji. Inabidi tukupee hiyo pesa. Kumbuka huyu amekaa na pesa miezi mingapi? 7.
7 hajalipa.
So kumaanisha sisi tulikuwa tunakulipa 7, 2, 2, 2 times 7, hiyo ni 14. Are you there?
Yes.
So wewe huyu hajatupea, huyu akikuja anakuja anasema mimi pesa nimepata ni 14. So unajua tumeenda hasara pesa ngapi kwa chama?
Nyingi sana.
Tumeenda hasara 10,000 na. Unanielewa? Hiyo ndio makosa ambayo ilifanyika kwa chama.
Oh, kwa hivyo wanachama wenyewe walichukua pesa zao na zingine ambazo wengine wameweka wakakosa kurudisha.
Ndio hiyo sasa.
Lakini kwa sababu nyinyi mlikuwa viongozi, watu wakawaelekezea lawama.
ndio hiyo sasa, Rafiki yangu.
Wale mlichukua pesa kwa chama mrudishe, wanaanza kuwekea Peter. Peter, unajua hapa ni Havila.
Sasa unajua, mtu analeta kitu mpaka watu walikuja wakachunguza. Watu wakaleta maneno. Ndugu yangu Nyombela, leo hii Yes, tulienda kotini.
mpaka kesi kilifika kotini.
Leo hii Nyombela, your media ikianza kucatch up, watu wataanza kusema, "Oh, Nyombela sijui amefanya nini, sijui amerudi hivi." Lakini ukweli unarudi unajitenga na uongo unajitenga. Tulienda pale wakawakilisha kesi, majasusi wakakuja. Walalamishi walikuwa wanasema, "Peter, Peter amejenga nyumba fulani hapo kali."
Naam.
Huo ni mwaka 2017, kumbuka.
Naam.
Peter ako na gari fulani kali.
Naam.
Unanielewa? Peter ako na lori kama mbili. Tulikuwa na rafiki yangu ambao tulikuwa tunasusiwa na yeye anaitwa Charles. Eti Charles amenyanyua ghorofa.
Huyo ni Charles Kwende.
Charles Kwende Wakasema babu amelima mahindi kila sehemu.
eti amepiga ghorofa.
In fact, hiyo ni secretary.
Amenunua pikipiki inakaa ndege.
Rafiki yangu, majasusi walipokuja kwa ground sasa kuangalia vitu, wakauliza Peter, "Uko na nini?" Wakafanya uchunguzi, sasa hatukuwa na habari. Wakaenda mpaka bank kuchukua statement zetu.
Naam.
My brother, bahati mbaya waligundua Peter anadaiwa 3.5. Nilikuwa nadaiwa Equity around 1 point something. KCB nilikuwa nadaiwa around 1 point something. Family nilikuwa nadaiwa around 500. Totalization inakuja 3.7.
Kwa hivyo wewe umejituma, unalipa deni, ujenge nyumba nzuri, ununue kagari, watu wanakutusi, umeiba pesa za wamama, akina mama.
The DCI akauliza, "Huyu jamaa anadaiwa 3.7." That time kwanza nilikuwa na loan ya simu ya Equity ya mobile. Unajua mobile wanakupea mobile na loan. Ilikuwa imeenda mpaka in arrears. Ile DCI akauliza, "Huyu jamaa ameiba pesa Na loan yake ndio hii hapa imeenda mpaka in arrears, hajalipa for 3 months. Wacha mchezo, tuambie vizuri. So kufika hapo kotini, leta ushahidi ukakosa, leta ushahidi wakakosa. Wale ambao walikuwa wanatutuhumu wenyewe wakaenda kotini wakasema ukweli, hii mambo hatukuwa na ushahidi wa kutosha. Sisi tumeamua kuachana na mambo, tumesamea watu na wasituharibie jina.
Kwa Kikuria wanasema ni nguku yakwa ina marandora.
Ni nguku yakwa ina marandora.
Tuache hayo.
Asante.
Na umeongelea mambo ya Moses sana, sitataka umpige kwa sababu ni kiongozi wangu. Exactly. Na mimi najua ni mtu mzuri sana, hana maneno. Najua una wapinzani wengine. Tuanze na Abiche. Abiche amesema atawapeleka wewe na Moses nyumbani.
Ndugu yangu, ndugu mtangazaji. Nyombela. Rafiki yangu. Kuria haijafikia kuongozwa na Abich, Magambo, Okelo. Bado. Tuko na vijana wa kutosha.
Kwa nini?
Tuko na vijana wa kutosha.
Kwa nini unasema hajatosha?
Ninarudia jina. Haijafikia kuongozwa na Abich, Magambo, Okelo, Vitalis. Bado. Tuko na Mwita wa kutosha, tuko na Chacha wa kutosha, tuko na Robi wa kutosha, ambao wanafaa waongoze. Alafu namba 2, huyu rafiki yetu sijui akili yake haifanyi kazi saa zingine. Utafute MCA ward Nyamosese Komosuku, ukaanguka. Ukuje utafute chief Masaba ward, uanguke. Ukuje tena utafute MCA Tagare ward. Kwani watu ni wajinga? Watu si wajinga, rafiki yangu. Watu ni werevu. Haiwezekani.
Mimi sita comment kwa sababu Abich ni rafiki yangu. Na mimi sijaingia kwenye siasa. Nyinyi mpigane tu.
Haiwezekani, Nyombela.
Haya, tusonge. Ndugu yetu Mokobora, mnashindana.
Huyu bwana, bamuri baitu, munisaidie hata mimi kumweleza. Miaka imeenda. Alianza kampeni 2007 nikiwa mtoto. Yeye kwanza amenikuza kisiasa. Imefika wakati mwingine sasa tunaona kazi yake sasa apumzike. Sisi tushikilie hapo, tusonge na hiyo kazi. Yeye amejitahidi kivyake.
Naam.
Lakini bahati haijakuwa kwake. Aliwahi pewa.
Si eti ni mtu mbaya.
Aliwahi pewa. Okay, mimi vile nitasema kwa uongozi wake, mimi 2007 sikumpigia kura kwa sababu nilikuwa shuleni muda huo. Lakini wale ambao walimpigia kura wanaweza kupatia historia. Walisema yule jamaa akitaka kitu, anainama. Akishapata, njia zinamea nyasi.
Sitakubali upige Mokobora kwa sababu ni mgonjwa na amefiwa. Tafadhali tuachane na Mokobora kidogo. Wacha Mokobora apone vizuri. Wacha apone vizuri. Kwanza mwambie pole na umtakie afueni.
Rafiki yangu Mokobora, mimi namtakia afya kabisa, ni rafiki yangu, najua mimi tumefanya vitu vingi na yeye.
Naam.
Lakini kwa hili ninasema tu pole, lakini kwa hii ya 2027, watu wameamua ni Peter. Hata yeye ni rafiki yangu, nimemsupport mara tatu. Sasa ni muda wake.
Kwa hivyo unamuomba kura.
Arudishe mkono.
Unamuomba kura.
Namuomba kura anisaidie sana. Najua 2022 nimetumia mpaka pesa zangu kuhakikisha kwamba apate hicho kiti.
Naam.
Lakini bahati mbaya haikuwa kwa upande wake.
Mwingine ni nani?
Tuko na huyu jamaa anaitwa nani? Kuna jamaa anaitwa Sagati. Kutoka Nyankore.
Samson Sagati.
Huyo, mwambie tu is a teacher. Mwambie aendelee na mambo ya darasani.
Hakuna bwana. Mwalimu, kwani mwalimu hana uhuru wa kugombea?
Ako na uhuru lakini watu hawana na yeye. Mwambie tu ni mtoto mdogo bado, arudi darasani, afundishe. Hii siasa hatawezana. Nitawapeleka mbio. Nitawapeleka mbio kama baiskeli ya kuibiwa. Usicheze.
Ama gari ya miraa ina breki. Wewe sikia, wewe Moses Magwe Triple M MCA. Mokobora, Abich Migambo na Sagati.
Na Sagati.
Peter amesema atawapeleka mbio kama lori ya miraa yenye imekatika breki kwa mteremko.
My friend, nakwambia it's not business as usual.
Not business as
Ni mbaya.
Now, Mr. Peter.
Yes.
You know, you were once my classmate.
Exactly.
And I know you are much learned. Ongea na hao wapiga kura wa Tagare. Uwaambie kitu na waombe kura.
Asante. Yeah, as you've said, ndugu mtangazaji, huyu ni classmate wangu, alikuwa ndugu Nyombela, tumesoma naye.
Yeah, lakini ulikuwa unaiba kalamu.
Nyombela, unajua. Sasa Nyombela, nimekuja na kalamu yangu imeibiwa. Na mwenye ameniiba sijui. Si na mimi niibe, ndio nilipe ile yangu nilikuja nayo. That's what I was doing. Simple as that.
Lakini ulikuwa unajua English sana.
Na kwa hao watu wote, kama kuna mtu anaweza ongea Kiingereza kidogo, ni mimi. Au si kuna interview itakuja. Tutapigwa msasa pale. Kuna debate nasikia inakuja kali. Naomba ndugu watazamaji na watangazaji, muweke kwa Kiingereza.
The interview should be in English.
Yes, People try to concentrate there and they listen what the aspirants are talking.
Total English. Yes.
Nobody will concentrate.
Seriously.
And nobody will construct any sentence. Like my friend. Cannot. I'm telling you.
Your friend cannot construct
I know him, I know him, I know him.
No.
So, as you've said, wacha niombe kura kwa watu wangu wa Tagare Nyombele. Nyombele, wewe maneno yako. Wapenzi wasikilizaji ambao mnanisikiza kwa hii media ya Nyombela, napenda niwaambie kwamba kama kuna mwakilishi mwenye atafanya kazi Tagare ni Mheshimiwa Peter. Niko na sababu, niko na nia, na pia nina matumaini kwamba mtaniunga mkono. Niko na baadhi ya ajenda ambazo nitazileta. Kwa sasa nikizisema ni mapema sana, lakini niko na ajenda ya hospitali ambayo nitakuwa naileta. Namba 2, niko na ajenda ya maji ambayo nitakuwa nawaeleza ni nini nataka. Namba 3 ambayo imesumbua sana. Sasa hivi watu wataanza kufanyiwa hii kitu inaitwa hii wanachanga changa pesa, how do they call it? Hii kitu ya kuchanga pesa, watu wanagawana pesa sijui.
Oh, vyama vyama.
Vyama vyama. No, kuna term wanaitumianga vizuri.
Self-help groups.
No, kuna hii jambo wanaenda wanakaa chini viongozi, unasikia tumeenda kufanyia watu fulani.
Oh, youth empowerment.
Empowerment. My friend, mimi niko na mtazamo tofauti. Mimi nikifanyia watu wangu mchango, siwapei pesa wagawane. Nikifanyia bodaboda mchango, si ni bodaboda, niwanunulie pikipiki. Nikiwafanyia mchango, niwanunulie car wash. Niandike mtu hapo, I will create employment from there. Na hiyo pikipiki ambayo nitakuwa nimeichanga, nimeinunua hapo, itabaki hapo, watasaidiana kujinyanyua wao wenyewe. Hii mchezo ya shilingi 100, ukule, ukunywe pombe, uende nyumbani ukule bangi, imeisha na wakati.
Wacha nikuulize.
Uliza.
Wewe kwa hii michango ishafanywa ya youth empowerment, wewe unajua ni akina nani washawahi kupewa pesa na ikawasaidia?
That's why nimekuja mimi na mtazamo tofauti. In fact, saa hizi michango ni mingi, hata mimi saa hizi niko na karibia barua nane za hizo youth empowerment, sijui women empowerment, men empowerment ndio sijaisikia. Lakini youth empowerment and women empowerment ni nyingi sana. Mimi niko na mtazamo tofauti. Sitakataa kufanya, lakini mimi nitawapatia mtazamo tofauti.
Naam.
Like, mimi nikifanya mchango, haina haja mchukue hiyo pesa.
Unafanya mradi.
Ninafanya mradi.
Wa kusaidia
hiyo mradi isaidie hawa watu, i-create employment, that's one, na iwasaidie ile shida walikuwa nayo halali iishe. That is two. So mimi niko na mtazamo tofauti. Number two, mimi tu ndio nitasimama na mambo na kuwakilisha watu kwa haki. Kwa nini nasema hivyo? Ndugu yangu, mimi sipendi kuongelea lakini waliotangulia.
Naam.
But nataka nikuulize, enda ufanye investigation, enda ufanye uchunguzi wako, wewe ni ndugu mwanahabari.
Naam.
Enda uulize wakati nyumba za Mabera zilijengwa, zile ambazo zimebomolewa hivi juzi.
Naam.
Mwenye alizijenga alipata ngapi ndani kwa hizo? Go and do that investigation.
Peter, yaliyopita si ndwele. Yaliyopita si ndwele. Tugange, tugange yajayo, endelea kuomba kura.
Lingine, mtu mwenye ataajiri watu kwa haki. Because mimi, kampeni yangu mimi, ukisikiza clip zangu nyingi zenye vijana wanaweka ama wazee wanaweka, ama wanasikiza, natangulia kusema kwamba mimi sitatumia pesa kutafuta kura. Unanielewa? Kitu mimi nitafanya, nakuja niongee na watu wanipee kura. Because mimi naambianga watu wa Tagare kwamba ukinipea leo hii kura, nimekupea 1,000 ama shilingi 500. My friend, hiyo ni deni. Unanielewa?
Naam.
Kumaanisha nikishaingia, because ikiisha kura unakuta huyu mtu ametumia kama like 3 million ama 4 million.
Naam. Hata wengine mpaka milioni 5.
Wengine mpaka milioni 5. So, unajua mwanasiasa anapiga times 100. So, kumaanisha kama amefanya milioni 5, ndio huyo atapiga times 10, atapata kama it's around 50 million zenye anadai. Ndio maana leo hii ukienda kutafuta kazi kama mwana Tagare, utauziwa kazi.
Aya, wananunua sana.
Haya, ukienda kufanya miradi, lazima utataka miradi ifanywe kwa kiwango cha chini sana, yani haita meet zile standards.
Low quality.
Quality, poor quality.
Ili kickback
itoke. Ili kickback urudishiwe. Wewe kama MCA umepeana barabara ilimwe, inalimwa vibaya, ni barabara ya milioni kama 2 ama 3, unamwambia niletee 200,000 kama kickback. Rafiki zangu, mimi Peter sitafanya mchezo kama huo. Ndio maana ninasema kama kuna kiongozi mwenye atafanya kazi kwa haki, Ni Peter Magaiwa.
ni Peter.
Na ya tatu nikimalizia, ndugu mtangazaji.
Naam.
Kuna hii jambo ya employment imeleta shida sana.
Naam.
Rafiki yangu, kuna nafasi hapa Migori.
Naam.
Kuna nafasi nyingi, in fact, kwa governor, kwa serikali yetu ya Migori, naam, tuko na reinforcement, tuko na watu ambao wana tax collectors hawa, naam, tuko na walimu wa ECD. My brother, kitu tutafanya hii tunagawana equal.
Kila ward.
Kila subdivision. Kama tunahitaji reinforcement watano, wawili watoke Mabera, wawili watoke Nyankore, wengine Nyangoge. So in between hapo, Kila mtu apate.
kila mtu apate.
Haina kwamba mimi sasa kwa sababu natoka Mabera, watu wote ninaleta Mabera.
Swali la mwisho.
Uliza, rafiki yangu.
Ushasema sera zako. Sasa ni mimi nakutwanga maswali. Sasa naambiwa mkisimama watu wengi kutoka Mabera, hii imeenda. Ni kweli ama ni maneno?
Ndugu mtangazaji, Nyombela, hili jambo watu wanasema sivyo. Nitarudia nikwambie sivyo, kwa sababu nina mikakati na nina sababu za kusema hivyo. Inaenda wapi? Watu wa Nyankore hawahitaji Moses. Watu wa Nyankoke hawahitaji Moses. Kitu iko kizuri na ambacho ninaambia hao wenye tunawania viti wote. Ili Moses asitupatie challenge, hawa wote wawaniaji twende chama moja. Wote.
Huogopi?
Twende chama moja.
Huogopi?
Na wachague kati ya ODM, UDA, Jubilee. Mimi hata nina uwezo wa kwenda Jubilee na ninyoroshe Moses huko vibaya sana. So kitu iko, hao watu wote twende nomination. Mwenye atashinda hao wengine, abaki ni yeye na Na tukienda nomination, si unaelewa ni nani atawanyorosha?
Moses. Mimi sijui.
Mheshimiwa Peter atawanyorosha vibaya sana. So mimi nibaki na Moses. Sasa wakiniwacha na Moses, hata sita campaign, nitaenda kwa nyumba kukaa. Kwa sababu
Moses Magwe, nyorosha huyu Peter atakuwa.
Hawezi, hawezi. Hata abishani na mimi. Anabishana na Wanatagare. Watu wa Tagare watamsikiza haja, hivi unajua Mabera ilivyo chafu saa hizi? Unajua saa hizi vile Mabera, Kubwea dispensary ilivyo chafu? Unajua jinsi watu wamejijengea daraja hapo juzi? Unajua vile Ngisuru saa hizi watu wanasumbuka pale? Unajua Nyankore ilivyosumbuka saa hizi? Nani atamsikiza? Nani atamsikiza? Jamaa haendi matanga, jamaa haendi michango ya kanisani, haendi michango Ya shuleni.
Huyo ni nani?
Huyu wanaita sijui head must go. My friend. Nitawanyorosha hawa. Ndio maana ninasema Nyombela, wasikuwe na wasiwasi. Wasikuwe na wasiwasi. Wao kitu wa kusema tu, wasiseme ati sijui wapi, kusimame hii, sijui itaenda wapi, hapana. Nimeona hata saa hii tu nilikuwa naangalia simu yangu, naona mizani eti wameweka Peter number 2, Moses number 1. Naona wameweka sijui number 3 nani, vitu kama hizo. Wacha nikwambie. Tangu ni declare nikitaka MCA, haijamaliza hata mwezi. Unasikia hiyo joto? Unasikia hiyo joto? So watu wajiamini. Twende nomination. Chama yoyote. Na ndio nilikuwa naomba hao wazee wetu wa Bugumbe Council of Elders waite mkutano, tukae pale kwa hall. Wenye wanawania viti, tutoe sera zetu pale, tuambiane wote twende chama moja. Twende UDA, twende ODM, twende Jubilee. Wakisema hata DCP, ama hii ya Linda Ground ya kina Sifuna.
Naam.
Twende pale, tunyoroshane, mwenye anashinda asonge.
Ndio mkoko unaalika maua. Peter huyu nikimpa nafasi ataongea siku 10 mfululizo. Hii inaitwa Nyombela Media. Wacha nikushukuru Bwana Peter, asante sana.
Nashukuru sana.
Na shukrani sana kwa Havila Gardens Hotel kutupa fursa hii kuwa na interview hii hapa. Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.
Asante sana na 2027 nakutakia kila la heri. Sisi Nyombela Media tunakuombea na tunakutakia kila la heri.
Si jambo la mwisho tu, ndugu yangu. Niombe kura.
Omba kwa kifupi.
Niombe kura kwa kifupi.
Muda umeniacha. Kwa kifupi.
Asante, kwa kifupi. Wana Tagare, just trust me. Nitawafanyia kazi kulingana na haki na nitaleta maendeleo ambayo mnahitaji. Nachoomba tu kwa sasa, mimi niko na target kubwa, hata sio hii ya MCA. Hii niko probation. Nikishapita sasa probation, kuna kitu kikubwa nitakuja kukiomba.
Naam.
Kwa sasa tu ni test. Fanya mic testing kwa MCA.
Hutaki kutaja?
Angalia, hiyo sitaki kutaja saa hii. Juu ninajua sky is my limit. So leo hii nijaribu, kesho wewe nipigie kura yako, ingawa sitakuwa na pesa ya kuja kupea kila mmoja.
Naam.
Naomba tu, mimi sina hela. Nisaidie, nipee kura, wacha nikufanyie kazi.
Asante sana, hayo ni maneno ya Peter.
Asante sana.
Uwe na jioni njema.
Nashukuru sana.
Watazamaji wetu, asante sana. Nyombela Media inakutakia wakati mwema.